NBC Championship League. Championship League Highlights.
Sasa umeingia Mara hapa, uko katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Mara Musoma hapa, na hii ni mechi ya kibabe kabisa, mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha wenyeji Biashara United kutokea Mara wakiwa nyumbani dhidi ya Pan Africa kutokea jijini Dar es Salaam. Mechi ya kibabe kabisa ikiwa ni mwendelezo wa NBC Championship League msimu wa 2023 2024. Mechi za kibabe zote ziko live kupitia TV3. Ukiwa unatazama utaona timu zote mbili wako na bashasha kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Biashara ndio hao ambao wamevalia uzi wa blue bahari, wakati uzi wa njano hao ndio Pan Africa. Mechi ni Biashara United kutokea Mara dhidi ya Pan Africa katika uwanja wa Karume hapa Musoma. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, tuko live kupitia TV3, lakini pia unatutazama popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia Star Time Zone. Huko ndipo sehemu rahisi zaidi kuungana nasi ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiwa tu na simu yako ama kifaa ambacho kinaruhusu internet, basi unaweza kupata kwa urahisi sana. Timu zote tayari zimefika hapo na huu ni wasaa kusabahiana. Hao ni Pan Africa wakiwa wanawasabahi wenyeji wao ambao wamewapokea na kuwakarimu vizuri sana, licha ya kuwa na kibango maarufu zaidi. Ukiwa unaingia Mara tutaambiwa hapa unaingia Mara. Hakunaga karibu huku, utaambiwa hapa unaingia Mara. Hao hapo ni jeshi la mpakani kwa maana ya Biashara United kutokea Mara, na wenyewe pia wanawasabahi waamuzi wa mchezo wa hii leo, ikiwa ni kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kumbuka Biashara wametoka kupata matokeo back to back, wanakwenda kucheza dhidi ya Pan Africa ambao nao pia wamebadilisha benchi la ufundi wakipata matokeo back to back katika michezo miwili iliyopita. Mchezo ambao walicheza away dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia wakapata matokeo wakiwa nyumbani. Mwamuzi wakati anaendelea kukumbusha, na jambo muhimu ni katika upotevu wa muda. Mwamuzi wakati Julius William kutokea Manyara anakumbusha juu ya upotevu wa muda kwa magolikipa wa timu zote mbili, wakati manahodha wa timu zote mbili pia wako hapo, yuko Kisu lakini pia Kigi Makasi yuko hapo. Waamuzi wa mchezo kwa siku ya leo Julius William kutokea Manyara, lakini pia yuko hapo mwa Rubu Mamba kutoka Morogoro na Aina Ismail kutokea Dodoma. Wakati fourth official ni Ahmad, naye pia anatokea Mara. Matchcom huyo hapo ni Abdul akiwa anakwenda kupata picha pamoja. Dina Ismail yupo pia akiwa ni mwamuzi msaidizi namba 2. Tayari kila kitu kiko sawa sawa. Matchcom anakwenda kuambia haya vijana, kila lenye heri. Wakati huo pia ni wasaa wa muzi wote wakiwa wanazungumza. Biashara United hao hapo nao pia wanazungumza kwa pamoja, ikiwa ni kikao kidogo kabla ya kuanza kwa mchezo. Wakati huo pia wakiwa wanakumbushana jambo kabla ya kuanza kwa mchezo. Lakini pia wakati huu ndio wakati mzuri kabisa wa kufanya dua ya pamoja. Wako hapo vijana wote 11 ambao wameaminiwa na Amani Josia. Hii leo mabadiliko ni machache kidogo kutokana na wachezaji ambao wanakosa. Amekosa wachezaji wawili kutokana na kadi za njano, lakini ameaminiwa katika mchezo kwa siku ya leo Selemani Shabani akianza upande wa kushoto, upande wa kulia, lakini pia Faustine akicheza upande wa kulia. David Mapigano Kisu kama kawaida katika milingoti mitatu. Babilasi Chitembe yupo katika sehemu ya kiungo, lakini pia Cyprian Kipenye pia yupo. Wagana Pasco Wagana kwenye eneo la kushambulia pamoja na Boban Zilintusa, lakini pia yupo Amiru Njeru kwenye eneo la kushambulia. Hao ni Biashara United kutokea Mara, kikosi cha Biashara hao. Wakati pia uwanja wa kumbukumbu ya Karume uko vizuri kweli kweli, baada ya kupumzishwa kidogo na kufanyiwa mabadiliko kadhaa, imekuwa ni moja kati ya viwanja bora kabisa, ni moja kati ya viwanja vizuri sana. Pan Africa hawa, timu ambayo imetokea ubavuni mwa Young Africans. Mabadiliko ya wachezaji wawili ameingia Hassan Jete, lakini pia Rashid Jete pia ameingia, nyota wa zamani wa Mashujaa pamoja na Pamba Football Club. Katika sehemu ya kushambulia yuko Ramadhani Mzee Kiparamoto, nyota wa zamani wa KMC. Kika Salum Rashid pia yupo, mabao 4 hapo katika mguu wake mpaka hivi sasa. Kigi Makasi nahodha wa kikosi naye pia yupo kwenye milingoti mitatu. Mohamed Bomoa, nyota wa zamani wa Kiluvya United. Mohamed Kapeta, mchezaji wa zamani wa Mbeya City, Mbeya Kwanza, Simba B, Polisi Moro na Sinza ndio nyumbani. Lakini pia Kelvin Raphael Naye pia yupo akiwa ameaminiwa na kocha mpya John Zongwe ambaye hii ni mechi yake ya tatu akiwa anafanya kazi yake nzuri kabisa iliyotukuka. Mechi itakuwa nzuri sana
Ni kweli mechi moja kwa moja inaonekana itakuwa ni mechi nzuri na itakuwa ni mechi ya ushindani, kwani timu zote mbili zimetoka kupata matokeo yaliyokuwa mazuri katika mechi walizokuwa wametangulia.
kabisa. Hili hapa ni benchi la ufundi la Biashara United. Amekosekana Elna Lema, lakini pia Ivo Mapunda kwa sababu tofauti tofauti ambazo kocha amezieleza mapema kabisa kabla ya kuanza kwa mchezo, ikiwa ni sehemu ya kutathmini mchezo kabla ya dakika 90. Kocha Amani Josia alieleza kwa uzuri kabisa Ivo Mapunda pamoja na Edna Lema. Karibu sana katika show za kibabe za NBC Championship League. Kipenga kimeashiria kuwa shughuli imeanza hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Haya, imepigwa shuti lile, amebabatiza mtu, mpira umekwenda nje, utakuwa kurusha Biashara United dhidi ya Pan Africa. Ni kick off. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko hapa na mzee wangu Ali Juma Mchumila. Yeye atakuwa akinisaidia katika yale matukio ambayo atakuwa ametokea. Ameanza kwa pressure kweli kweli Pan Africa, wamesukuma shambulizi, wamepata kona ya kwanza.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, wameanza kwa pressure na isiwe tu ni mwanzo, labda waweze kumiliki hii pressure yao mwanzo mwisho, inaweza ikawasaidia kiasi fulani.
Haya, Kigi Makasi ameianza mali. Shisha kwa uzuri, atafanya nini na mpira ule? Morejesha chini kabisa. Piga tena upande wa pili. Amewekwa mtu chini. Mwamuzi Zuberi Malila yuko na kasi namna yake Zuberi Malila, lakini wa kwanza amekuwa Njete. Amefanya recovery nzuri ya mpira. Rejesha kwake Bomoa Mohamed. Anaitupa ndani. Nafasi nzuri, mpira umepita. Haya. Ondosha Babilas kwake Faustin Kulwa. Kulwa sasa anamtafuta Boban Zilintusa, lakini amekataa. Zuberi Malila amekwenda kukanyaga mpira ule, lakini amepishana nao. Anachukua sasa chapa mpira kofi ule. Alikuwa anatafutwa Ramadhani Mzee Kiparamoto, lakini mpira hujafika vizuri. Babilas, Faustin Kulwa lazimisha pasi ile katikati ya uwanja kwake Amiru Njeru. Njeru na mali ana enjoy katikati ya uwanja. Isaya Kuzoza Marwa, imepigwa pasi kwa uzuri kwake Cyprian Kipenye, nyota wa zamani wa Dodoma Jiji huyo. Wagana Pasco Wagana, pasi katika njia, lakini amefanya recovery Yusufu Zuberi, bwana mdogo ambaye katika mchezo uliopita pia alikuwa nyota wa game kwa kile ambacho amekifanya. Zuberi Yusuf ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la kuzuia. Huyo aliyeotea wanamuita Agogo, jina lake la utani, wanamuita Agogo. Ramadhani Mzee Kiparamoto, nyota wa zamani wa KMC huyo. Jezi namba, wachezaji wengi wazuri tu biashara.
Ni wazoefu unaonekana.
Faustin Boban Zilintusa cheza mpira lakini amekwenda kutoa na imekuwa kona. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwake Boban kutengeneza shambulizi lile. Huyu Boban ana balaa sana.
Ya, ni kweli.
Imewekwa ndani katika nafasi nzuri, ameucheza Bomoa. Bado tena amechukua sasa mali kwake Agogo, amepita mtu vizuri, bado mpira nao. Kiparamoto sogeza mpira ule, anaukimbilia kwa kasi ya namna yake, lakini bado hajaufikia vizuri. Amechukua sasa. Haya, Njeru piga mpira ule, umekwenda upande wa kushoto. Wanaanza safari tena kwa mara nyingine. Wagana amepishana mali ile, bado tena ameichukua, rejesha mali chini kabisa. Wanacheza biashara, eneo lao la ulinzi ndio eneo lao pia la kujidai, na mipira inatoka taratibu tu. Boban Zilintusa, mpira upo kwake Boban, cheza mali chini. Isaya Kuzoza Marwa ameamua kuichop mali katika nafasi nzuri, lakini mpira ulivyokwenda, kasi ya Selemani Shaban haikuwa ile ambayo pengine ilitarajiwa kuwa. Mshindwa Cyprian Kipenye amewekwa chini.
Ya njano ya kwanza hiyo. Kigi Makasi amekwenda kuuliza vipi, naambiwa ndio hivyo inavyotakiwa. Cheza vibaya basi tuonyeshwa kadi. Kevin Raphael ameonyeshwa kadi ya njano ya kwanza. Mechi imekufurahisha bila shaka mpaka hivi sasa namna ambavyo imechezwa.
Ni kweli kabisa mechi ni nzuri na inavutia kwa pande zote mbili.
Lakini nini sasa umeona hasa?
Hasa hasa nilichoweza kuona ni nini wa pande zote mbili kuwa makini.
Haya, Zuberi Malila. Boban! Boban Zirintusa kwa mara nyingine tena anaiandikia timu yake ya Biashara United bao. Nyota wa zamani wa Uganda, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, Mtibwa na Vipers, hivi sasa akiwa anatumikia Biashara United. Alikosa mechi 6 za kwanza, lakini tangu kuanza kucheza amekuwa moto kweli kweli. Boban Bogere Zirintusa anafanya kazi yake vile ambavyo wanamara walitarajia afanye, na ndicho ambacho amekifanya.
Ni kweli kabisa, ni striker ambaye anajituma kwa pande, yani anafanya zile kazi za ushambuliaji, juu anakwenda, chini anakwenda.
Safari ilianza vizuri sana, ilipigwa pasi ile juu juu, akakutana nayo kwa uzuri kabisa Zuberi Malila, mguu wa kushoto, jaribio la kwanza likagoma. Kile jaribio la pili alikwenda kutumbukiza vyema kabisa Boban Zirintusa, mikono yake akiwa ameinyanyua kuelekea bench la ufundi. Bila shaka imani ambayo ameaminiwa na Amani Josia. Alikaa karibu mwaka mzima akiwa hajacheza tangu alivyotoka Vipers.
Ni kweli kabisa.
Hakupata nafasi ya kucheza kutokana na majeraha ambayo aliyapata, lakini akaaminiwa na mwalimu Amani Josia na anamlipa kile ambacho alimwamini. Robert David Mapigano maarufu zaidi kama Kisu, lakini haikwenda vile ambavyo pengine alijipanga. Njeta amewahi kupita katika kikosi cha Mashujaa msimu uliopita, lakini pia ametumika katika kikosi cha Pamba kwa nyakati tofauti. Cyprian Kipenye, Freddy Juma Sululu. Kipenye sasa, mali imepita tena kwa uzuri, wanacheza wao kwa kuonana. Yuko na mali wa Ghana amewekwa chini, mwamuzi ameona mchezaji ambaye ametoka katika kikosi cha vijana cha kikosi cha Biashara United, wakati ikiwa ligi kuu pia alikuwa sehemu ya kikosi cha vijana huyu, yeye Tei, lakini pia Vedastus Masinde Makoba, Freddy Juma Sululu, wote pamoja na Isaya Kuzoza Marwa, wote hao walikuwa sehemu ya kikosi cha vijana. Haya, umetupwa mbele kwake Boban, cheza mpira katika nafasi nzuri. Oh, amekwenda kucheza Boban. Ni bao! Boban Zirintusa ameweka tena bao la pili. Ni yeye huyo akiwa anajigonga kifuani anasema ni mimi. Nitazameni vizuri, ni mimi huyo ndiye ambaye nimefunga. Boban Zirintusa miongoni mwa wachezaji hatari sana katika kikosi cha Biashara United. Imekuwa maumivu kwao Pan Africa wakiwa wanalalamika mpira ambao alikwenda kucheza Boban Zirintusa ulikwenda moja kwa moja ukagonga nguzo. Wakati anakwenda kucheza Mohamed Bomoa alijikuta akiucheza tayari umeshazama katika nyavu. Boban ameweka kamba ya pili hii leo na anawasalimu wanamara akiwa anawaambia niko hapa kwa ajili yenu. Wakati huo pia imekuwa pressure kwa mwamuzi msaidizi namba 1 akiwa anaendelea kupokea lawama kweli kweli kutoka kwa mashabiki, kwa wachezaji wa Pan Africa. Wote wanamlaumu yeye, mwamuzi Mumba kutokea Morogoro. David Mapigano Kisu, Faustin Zuberi Malila ameshindwa kucontrol vizuri Belege.
Ilikuwa nafasi nzuri, lakini naona nguvu ndio zimekuwa nyingi zaidi kuliko ni akili.
Mchezaji ambao haya, Boban Zirintusa, Boban!
Oh!
Merry Christmas and Happy New Year Mara. Hii ni zawadi ya Christmas na mwaka mpya kwa mashabiki wa Biashara United. Hat-trick akiwa katika ardhi ya nyumbani. Picha ya kumbukumbu anawaambia hao, hiyo ni Merry Christmas and a Happy New Year. Boban Zirintusa mabao matatu yote amefunga mwenyewe katika mguu wake, mguu wa kulia, pasi bora kabisa ikipitishwa na Cyprian Kipenye, imemkuta katika nafasi nzuri kweli kweli, akamtazama mlinda lango, anaonyesha ndio hao, wanakumbatiana wenyewe, wanafahamiana vyema kabisa. Wote wamechelewa kuanza kuingia katika kikosi, lakini impact yake imekuwa kubwa kweli kweli. Boban Zirintusa, pasi ilipitishwa katika njia, akakutana nayo vizuri kabisa, akimtazama mlinda lango Mohamed Bomoa. Hii leo amekuwa muhanga wa maumivu kutoka kwa Boban Zirintusa. Bao la tatu anafunga Boban Zirintusa.
Sawa sawa, ni kweli kabisa. Yaani kama nilivyoweza kuzungumza awali kwamba yani anafanya kazi zile za striker haswa, hana mpira mdogo wala mkubwa,
Bao la 11,
ni mtu asiyekata tamaa.
hatari kwelikweli, bao la 11 hilo. Thomas mpira umekwenda kwa Mohamed Bomoa, yuko chini Njeru, yuko chini Njeru, mchezaji wa zamani wa timu za vijana za Azam FC, lakini pia amepita katika national team akicheza kwenye timu za vijana under 17 pamoja na under 20. Huyo hapo ameshanyanyuka Amiru Saidi Njeru na kwenda nje kupokea matibabu zaidi. Wakati huo ni mabadiliko, mabadiliko yatakwenda kufanyika. Benchi la ufundi hilo la Pan Africa wako hoi kweli kweli. Mabadiliko hayo yanakwenda kufanyika. Zuberi Malila anakwenda nje, nafasi yake anaingia Kevin Nesrod Ishengoma. Taratibu Zuberi Malila anajivuta kwenda nje ya uwanja. Kile alichokifanya tayari kimemfurahisha mwalimu na amefurahi na kile ambacho kimefanyika. Haya, risha mpira ule, Sketo kifanya kazi yake, rejeshiwa tena, meita mali haijafika vyema, Jeru amechukua tena, Kika Salum Rashid, Mohamed Kappa, nafasi nzuri sasa, amekwenda kucheza mpira, amejitumbukiza mwenyewe. Mpira ambao ulikuwa katika umiliki mzuri kabisa, umiliki wa kwake Benson January Masinge, amepita ni kama alikuwa anataka kwenda kuzuia shambulizi Pasco Kibandula, lakini amekwenda kutumbukiza mpira mwenyewe.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.